For the public consumption. Gentleman is here.
Baada ya kuandamwa na mashtaka mbalimbali, kwa sasa hii itakuwa ni hatua nyingine ambayo itakuwa mbaya kwa Diddy kutokana na matokeo hapo baadaye. According to TMZ, wakinukuu taarifa rasmi kutoka kwa CNN kuwa kitengo kinachojihusisha na masuala ya haki za kibinadamu wameweza kutoa utambuzi wa mashuhuda na wahanga wa rapa huyo watatoa ushuhuda mbele ya mahakama kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi rasmi kwenye mahakama huko New York. Kulingana na watu waliotoa taarifa toka CNN kuwa kitengo cha masuala ya haki za binadamu wanataka kuchukua hatua madhubuti katika mwendelezo wa uchunguzi wa yale aliyoshutumiwa rapa Diddy. Tayari maofisa wa usalama wamekwisha fanya mahojiano na waathirika wote wa Diddy ambao walikwisha kufungua mashtaka dhidi yake, ikiwemo shtaka la kwanza aliyolifungua huyu aliyekuwa msanii wake na pia mpenzi wake wa zamani, kesi ambaye ilipotiwa kwa kesi hii walimaliza wawili hawa nje ya mahakama. Maamuzi haya ni kuhakikisha upande wa shtaka na mahakama wanajitosheleza kwa taarifa na ushahidi kwa usahihi ili kesi itakapoanza kusikilizwa rasmi kusiwe na hatihati ya kuipoteza. Mpaka sasa rapper Diddy anaandamwa na mashtaka 8 tangu aanze kuandamwa na kesi hizi mwishoni mwa mwaka 2023, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji, kuwatumikisha kingono, kuwapiga na hata kuwasafirisha pamoja na mengineyo. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get